Usikose kusubscribe channel yetu, like pia na share kwa ndugu zako pia. Gusa kikengele hicho pia kikidole hicho kinachoinukia upande wa juu.
Kibenge TV.
Kupunjua mahindi na mikono imekuwa tatizo kubwa sana kwa sababu inachukua muda, pia inachukua na hela nyingi. Karibuni kwa wale ambao wanahitaji kununua vifaa au mashini ya kupanjua mihindi kwa haraka sana, au wale ambao wanahitaji kupata pesa kupitia kazi ya kilimo. Nitunda tuna mashini mazuri ambayo itakurahisishia wewe ili kazi ya kilimo yako ipate kuendelea, ama kama ukihitaji kupata pesa, ukilazima watu mamashini ya kupunjua mahindi wanakupatia hela. Tafute basi kupitia www.nitunda.com, ama unaweza kutupigia katika namba yetu ya simu 00861358043806 0. Karibuni, tutafurahi sana kuwahudumia.
Karibu sana mpenzi mtazamaji wa Kibenge TV. Tunapatikana Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, jimboni Kivu ya Kusini, mjini Uvira. Langu jina ni Rajabu Kilozo na hichi ni kipindi cha Home is Home. Home is Home ni kipindi ambacho kinakupa fursa ya kujua hali halisi ya nyumbani, mahali ya nyumbani na development nyumbani gisi inaendelea. Na leo tuko Runingu. Tuko Runingu, soko ambapo wanaitwa Kashatu. Na tuko na chef de village hapa, atatueleza mawili matatu kufuatana na activity ambazo zinaendeka huku. Na usitoke ndatu vyako ili ujue mengi. Jambo mzee.
Jambo sana.
Kwa majina unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Petro Ngwasi, kama mkuu wa village ya localité ya Namuziba Kashatu.
Labda shefu, nilitaka kujua na hapa kuna watu wengi kwenye soko hili ya Kashatu, na hii soko linakusanyisha watu wa village gani na village gani?
Hii soko yetu ni soko ambayo inakusanyisha watu kutoka Moyen Plateau na kutoka Muplene, kutoka Uvira, kutoka Sange, meme Kamanyola, watu wanalemea mwa hii soko yetu sababu hii soko yetu ina banalemesha emo chakula mingi sana, mandizi, makala, miogo, matungulu, maharagi na vitu vingine kadhalika, hii vitu ya chakula.
Na chakula huku iko bei rahisi ama na huku wanauzisha aje? Wanauzisha kwa kama vile zamani walikuwa wanabadilisha vitu kwa vitu ama wanauzisha kwa pesa?
Oh, hapa wanauzisha ni kwa pesa, sababu tuko mu wakati wa siku ambazo watu wanapenda pesa zaidi. Nadhani kila kitu chochote ambacho kinauziwa hapa ni pesa. C'est-à-dire ule mwenye analeta kama ndizi anakata bei, ule commerçant au commerçant anampunguza, wanamalizana kwa pesa, anampatia pesa naye anampatia ile marchandise yake.
Na kwa watu ambao wanatoka mbali na hapa, wanatoka huko ambao unasema kwa plateau zingine, njiani hakuna ma MP de sécurité kwa sababu wafike mpaka huko chini?
Bon, nadhani kwa siku za mbele sana mu mwaka wa maane 2020, 2021 njo kulikuwa mu ma désordre munjia ya insécurité ya ba maimai, lakini kwa sasa juu kule ku Moyen Plateau hivi baaskari banayala kule, vraiment hakuna tatizo, watu wako wanalema na wanapita bila tatizo yoyote.
Na wewe kama chef de village hapa, nini ambacho kinatatiza wakaaji wako wa hapa wa hii village yako?
Mbo sana sana kitu chenye ambacho kinatatiza wakaaji wangu hapa neno la kwanza tuko na kutoka hapa Kashatu kufika pale Runingu ku centre ni 6 kilometre, na ile 6 kilometre ni kusema ke watoto wa masomo wana shida, sababu hapa juu ya insécurité ambayo ilipitika watu Wakabomoka wakakimbilia fasi za mbali, tukakuwa jikuta hapa tuko na ménages 29, watoto wakakuwa kidogo, tukajaribu kujenga masomo, lakini sababu ya watu kuwa kidogo maklase zikaonekana watoto wa kuenea. Sasa watoto wanatoka hapa wanaenda somea kule Runingu ku 6 km, c'est-à-dire kushuka 6 km, kutoka tena kule kupanda hapa 6 km, unakuwa jikutanisha na kuwa 12 km kumtoto wa miaka 7, miaka 6. Ile njo tatizo kabisa tunaona que vraiment tuko nayo sisi wazazi wa hapa.
Na kwa watu ambao tulikuwa wanakutazama kwenye Kibenge TV, labda una neno gani la kuwaambia?
Bon, kwa hiyo vraiment tunaweza sema que gouvernement yetu itusaidie, angalie jinsi ya kutustenir, tupate ile madarasa, hata tuko watu kidogo, lakini waangalie jinsi wataweza saidia wale watoto yetu ambao wanateseka sana. Na kingine ambacho nilikuwa nishasahaulika juu ya santé, hatuna centre de santé, hatuna même pharmacie. Ile njo tuko tunahitaji, tunaweza pata ile centre de santé ambayo inaweza kuwa inatusaidia, sababu inafika wakati hata mazero ere mama mwenye mjamzito anaumwa, itabidi sasa kumupeleka na kinga na mpaka Runingu, unakuwa ujikutanisha, anaweza zalia hata munjia sababu ya kukosa ile kituo ya afya.
Mpaka runinga. Asante sana na kwa kutupatia muda wako. Na mpenzi mtazamaji wa Kibenge TV, ni shefu wa vile ya Kashatu, na umesikia amejieleza mengi. Kuna mengi ambayo wanahitaji, na wewe kama raia, mkaaji, serikali, nini ambacho unaweza kufanya kwenye hii kijiji hapa ili kusaidia watu wengi ambao hawajiwezi, na kama hivyo wanavyosema centre de santé na vingine. Ila usitoke kando TV yako, kwa sababu tutaingia hadi msoko uone watu ambao wa aina gani ambao wanakusanyisha kwenye hii soko. Na hii ni Kibenge TV, usikose kusubscribe, kushare na kucomment. Njoo uendelee kuyaona mengi. Asante.
Usikose kusubscribe channel yetu, like pia na share kwa ndugu zako pia. Gusa kikengele hicho pia kikidole hicho kinachoinukia upande wa juu.
Ni Kibenge TV.
Mpenzi watazamaji wa Kibenge TV, nikwambia tuko kusoko ya Kashatu na tuko na mama maeneo ya Maragi, anaweza kajiuliza, anaweza kajieleza kwa mengi na kwa majina. Jambo mama.
Jambo baba. Niliona mko mnanibana mafoto, mniambie kwanza mko banini kisha njo niweji presente majina yangu na vingine.
Unaitwa? Sisi ni watangazaji wa Uvira. Ni watangazaji wa Uvira, tunatokea Uvira, tulikuwa tunakuya tembelea soko ya Kashatu tuone gisi vinakuwaka kuwaka na wengine waone, wengine wako nje.
Sawa.
Unaitwa jina?
Mimi naitwa kwa jina la Cheusi.
Cheusi, na kuona huko kwenye kusoko unauzisha maharage.
Ndio.
Unaona wa huko ama unatokea sehemu nyingine nyingine?
Mie nitokea Sange.
Ndio unakia uzishia huko.
Ndio.
Na kuna utofauti wa kuzishia Sange na hapa?
Nilikuwa nakia kurangua. Lakini tulikosa biashara, waambie mzungu anitumie venye watoto watakula.
Labda kwa watu ambao wanakutazama na watu ambao wanataka kununua nani maharagi, unaweza ukawaambia aje huku?
Ndaweza kumwambia mzungu tu atusaidie, nimwambie na niambie naye.
Labda kwa watu ambao wanataka kununua maharagi, unaweza ukawaambia aje bei?
Sinabambiaga bei kila maharagi nabambiaga bei.
Watu ambao wanataka kununua maharagi, bei ya huku na ya Uvira na ya Sange iko sawa sawa? Ndio labda
Hapana, bei sio sawa sawa. Gisi tunapimaga huku sio ndio gisi tunapimaga Uvira. Hapa tunapimaga ku bei ya kijumla, lakini kunyumba tunaenda uzisha ku bei ya detail. Mwa ile detail tuna detail, Mungu akibariki naingiza mo 2000 francs na huko sana mimi naombaka naomba mo hata 3000 francs au 5000 francs. Na huko sasa Mungu anakuwa anabariki na faidika hata ile 10,000 francs na mie napatia kwa watike 5000 na mimi nakula 5000 na melea watoto hiyo hiyo.
Labda na basi mwa unaosha mbenga.
Basi kuko maragi ya 45,000 kuko ya.
Usikose kusubscribe channel yetu, like pia na share kwa ndugu zako pia. Gusa kikengele hicho pia kikidole hicho kinachoinukia upande wa juu.
Ni Kibenge TV.
Tuko na mama mwingine atajieleza.
Runingu.
Kila mtu anaendaka kwenye anajisikia tu, najua kwa ataenda ranguli.
Labda hakuna tofauti ya bei ya Bubembe na huku Runingu, ya huku Runingu.
Matofauti ziko. Sasa mie gisi mimi nakiaka kumisi ya rangulia Bubembe siwezi jua tofauti ni tofauti gani.
Na wewe hivi ulitokea fasi gani mpaka Kirango huku Runingu?
Kiaka imvira.
Uvira Kavimvira. Na hivi hii mzigo kuipakiza mgari utaanza lipa ngapi?
Hata 5000.
Na kwa wengine wachuruzi wenyewe banapenda kwenda kurangulia Ubembe, labda wanaacha kurangua huku, unaweza kawaambia?
Mimi siwezi baambia kitu kwenye mtu anaona kwa aliingiza supu na njoo kwa ataendelee. Basi ataenda Bubembe akikosa satatoka satacha. Na mimi wakati mimi naomba huku ndatafuta pengine kwa mimi nitaenda.
Na kwa kuishi huko unaona sasa vile kuna kusanyisha watu wa kutoka mao plateau gani na gani?
Abe
Batu wanaingia mwisoko banatoka ma village gani na gani zenyewe unajua?
sijui, mimi najua ni soko tu Kashatu, mimi sijui ni mavilaje gani wanatoka kaeni.
Na inalemaka tu leo siku ya tatu.
Leo tu siku ya tatu.
Muinga maki inalema limo.
Limoya.
Na tunashukuru sana kwa muda wako.
Usikose kusubscribe channel yetu, like pia na share kwa ndugu zako pia. Gusa kikengele hicho pia kikidole hicho kinachoinukia upande wa juu.
Ni Kibenge TV.
Na mpenzi mtazamaji wa Kibenge TV, nilikwambia kama ni kipindi cha Home is Home, na leo tuko maeneo ya Runingu, soko ambayo inaitwa Kashatu, na tuko na mwingine kaka anaweza kajieleza kwa majina na kwa mengi. Jambo kaka, unaitwa nani?
Jambo sana kaka, naitwa Bukuru.
Naona huko nauzisha nani mapile, na kwa nini umejisikia kuja kuzisha mwisho kwa Kashatu?
Nakaa usha mapile kaju kutafuta maisha. Niliona maisha yako mangumu kaju nikwe usha mapile.
Na wewe unatokea mu village gani?
Natokea kule Kiliba. Nakuya usha mapile kaju nitafute wenye ndakula.
Na hii soko labda inakuwa inakusanisha watu wa fasi gani na fasi gani zaidi?
Pako watu ba Ruito, pako watu ba kule nani, kule Mugaja, kule Sange, kule Lemera na pengine mafasi yote yenye batu kwenye bako na kule msoko.
Na unaona bei ya hapa kwetu, ya hapa na ni Runingu na bei za zingine fasi, afadhali bei afadhali soko ya wapi na bei ya wapi?
Afadhali soko ya Runingu njo inakuwa ya bei chini.
Na inalemaka siku gani na siku gani?
Inalema siku ya Mungu na hapa siku ya tatu njo inalemaka huku nani huku Kashatu.
Sawa, tunashukuru sana kaka.
Sawa, merci sana na wewe kwa kuniambia vile.
Usikose kusubscribe channel yetu, like pia na share kwa ndugu zako pia. Gusa kikengele hicho pia kikidole hicho kinachoinukia upande wa juu.
Ni Kibenge TV.
Mpenzi mtazamaji wa Kibenge TV, nadhani ulikuwa mwanzo hadi mwisho na sisi. Hiki kilikuwa ni kipindi cha Home is Home na kimetuleta maeneo ya Runingu kwenye soko ya Kashatu. Na mimi ni Rajabu Kilozo, nyuma ya kamera alikuwa ni Richard. Ukitaka kutucontact piga namba ambazo ziko chini ya screen zako, kwenye screen yako, usikose kushare, kulike na kucomment. Asante, kwa heri.
Kupunjua mahindi na mikono imekuwa tatizo kubwa sana kwa sababu inachukua muda, pia inachukua na hela nyingi. Karibuni kwa wale ambao wanahitaji kununua vifaa mashini ya kupanjua mihindi kwa haraka sana, au wale ambao wanahitaji kupata pesa kupitia kazi ya kilimo. Nitunda tuna mashini mazuri ambayo itakurahisishia we ili kazi ya kilimo yako ipate kuendelea, ama kama ukihitaji kupata pesa, ukilazima watu mamashini ya kupunjua mahindi wanakupatia hela. Tutafute basi kupitia www.nitunda.com, ama unaweza kutupigia katika namba yetu ya simu 00861358043806 0. Karibuni, tutafurahi sana kuwahudumia.
Usikose kusubscribe channel yetu, like pia na share kwa ndugu zako pia. Gusa kikengele hicho pia kikidole hicho kinachoinukia upande wa juu.
Ni Kibenge TV.